Okay, mtazamaji wa Mandai TV, jana Diamond alifanya uzinduzi wa EP yake ambayo inaitwa 4 ambayo ilikuwa inajumuisha nyimbo 10. Hapa nikizungumza moja hiyo nyimbo ama moja hizo nyimbo ambazo zipo humo ndani, moja ilikuwa inaitwa Oka ambayo ameimba na Mbosso. Lakini moja ya kitu ambacho watu walifurahi sana ni the way ambavyo Diamond alicheza pamoja na nyimbo yake ambayo aliimba na Zuchu katika EP hiyo ambayo inaitwa Mtasubiri. Na hii ilikuwa kama moja ya kitu ambacho kama alikuwa na wajibu hivi wale mashabiki ambao walikuwa wanamzungumzia Zuchu kwa namna moja ama nyingine, kama yuko naye kwenye mahusiano ama la. Sasa usiku wa jana ulionekana ni usiku mkubwa sana kwa Diamond Platnumz na jiji lilizima lilionekana kwa upande wake, lakini Harmonize yeye amefanya kitu cha ajabu, pengine unaweza kusema hivyo, kwa sababu baada ya hiyo EP kuzinduliwa ya 4, yeye Diamond akawa yuko zake anafanya vitu kama hivyo na mitikasi kama hivyo, lakini sasa Harmonize akajibu. Harmonize majibu yake alikuja kwamba alivyokuwa nyumbani kwake akawa yeye anatembea tu na mtoto wake, anamtembeza kwenye kile kidude cha mtoto kukaa, yani cha kupatapata kidogo kama bata hivi, kumtoa sehemu moja ama nyingine. Hii moja ni kama ya kujibu hivi kile ambacho alikuwa anatoa Diamond Platnumz kwamba kama hizi amekidharau ama pengine ni hivi, lakini mimi naona kama amedharau hivi kutokana kwamba Harmonize akili zake tunazijua, wengi wanajua ni kwa namna gani ambavyo Harmonize anakuaga ana mitikasi kama hivyo, na yeye pia alikuwa na tamasha lake ambalo alikuwa anaitwa Afro East Carnival ambayo alifanya pia Tabata Show, na lilivutia kwa kiasi chake kwa sababu watu wengi walibang, watu wengi walifurahi kutokana na hivyo. Lakini kwa jana ulikuwa ni usiku wa Diamond Platnumz, lakini yeye akaamua kufanya kama kuwakopesha watu maboya baada ya kufanya clip hii hapa ya kuvuja ya mtoto wake ambaye akiwa anamuendesha nyumbani kwake. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, muinfo mu update na kupa update mbalimbali. Endelea kuitazama, pia maoni yako ni muhimu zaidi kupitia hapa Mandai TV.